Nachoweza kusisitiza kuhusu viongozi, iwe katika ngazi ya familia, kwenye asasi za kiraia, biashara, uongozi wa kisiasa, ni kwamba uongozi lazima utoke moyoni na ushajihishwe na maadili, yani ethics, na uadilifu, integrity. Kukiwa na hivyo vitatu, na la nne, baraka za Mwenyezi Mungu. Ukiwa na moyo safi, una maadili mazuri, una uadilifu, Mungu anakufungulia, unakwenda na wala hujui yani unakuta tu mambo yanajiendesha hivyo. Unapata fedha, unakwenda, unapata, unakwenda. Kwa hiyo hayo mambo matatu ni muhimu sana kwa viongozi katika ngazi yoyote. Kiongozi afanye uamuzi sahihi hata kama hakuna anayemfuatilia. Hata kama hakuna anayekufuatilia, kazi yako kama kiongozi ni kufanya maamuzi sahihi. Lakini kutenda au kutotenda kwa kusukumwa na nafsi safi na dhamira njema. Ukisema hili jambo halifai kufanywa, nafsi yako na dhamira njema ikusukume hivyo. Na ukisema hili nikilifanya litaleta matumaini, lakini litaleta faida kwa watu, nafsi yako na dhamira yako ikusukume kwenye kufanya hivyo. Na hivyo unaweza sasa ukawa kiongozi wa watu.